Inabidi afanyiwe mahojiano. Mtambue yeye ni nani, ametumwa na nani, na ana nia gani dhidi yetu sisi.
Sawa, haina shida.
Ah. Umeamka sio? Ah, umeamka? Kipipi?
Mm.
Fanya kazi yako.
Maisha hiyo.
Hey, stop. Vipi? Amezungumza chochote huyu?
Ah, bosi wangu. Yaani toka nimpe kipigo hajazungumza lolote yani.
Au umefanya kazi mbovu wewe?
Mimi naweza kufanya kazi mbovu? Huu ni nunda.
Ah, okay. Sasa sikia. Nenda kule store ukanichukulie zana zangu za mateso. Uniletee hapa. Alafu huyu niachie mimi nitarudi naye.
Okay, poa.
Sasa nitakuuliza maswali machache. Ah, tumbo tumbo nyanya, tumbo uzembe. Sasa sikia, sina muda wa kupoteza. Nitakuuliza maswali yangu. Utakaponijibu maswali yangu kiufasaha, basi utakuwa huru na utaachiliwa. Endapo utanidanganya au kuniletea ujanja ujanja au ujinga ujinga wowote, chuma yangu itafanya kazi yake. Maswali yenyewe ni machache tu, maswali matatu.
Wewe ni nani? Umekuja kwenye msitu wa Zombo kufanya nini? Na aliyekutuma bosi wako ni nani? Nasubiri majibu. Unaonekana ni kiburi sana. Sasa ngoja nikuletee jeuri.
Huu msitu wa Zombo una mauzauza mengi sana. Mara kuna mganga, mara kuna kilinge, mara mtoto wangu sitompata, mara navamiwa, wanataka kuniua. Ah, nimechoka sana. Na sasa hivi hapa dunia nyingine jipya kabisa. Ah, hebu ngoja nione. Huyu jamaa si ndio yule alionionyesha bastola juzi? Alafu yupo na nani? Au mateka wake? Mbona anamtesa sana? Anaonekana mtu hatari sana jamaa. Anaonekana ni muuaji pia. Ah, ngoja nijaribu kusoma mchezo. Anaonekana mtu hatari sana.
Hey, Mr. Sambunde. Wameandaa kiasi gani? Dola milioni 70. Hiyo pesa siwezi kuacha hiyo. Nakuja sasa hivi Mr. Sambunde.
Mwalimu Majata! Mwalimu Majata! Mwalimu Majata mzima! Mwalimu Majata mzima! Kimekuta nini Mwalimu Majata? Mwalimu Majata kimekuta nini mzima? Hakuta nini? Sheikh Majata! Kimekuta nini Sheikh Majata? Tulia. Tulia. Kimekuta nini Sheikh Majata? Na kutafuta msitu wote Sheikh Majata. Uonekani? Kimekupata nini? Wamekuwa? Sheikh Majata. Sheikh Majata. Wataka kukuua. Sheikh Majata. Hebu inuka, inuka tuondoke. Inuka tuondoke Sheikh. Tuondoke.
Yeah, sawa sana. Biashara ndo zinaenda namna hii. Mara zote Makofia kila huwa anafanya kazi vizuri na kwa uaminifu zaidi. Samahani, nitakupigia simu kidogo. What is this? What is this? Huyu mateka yuko wapi? Huyu mateka yuko wapi? Kutakuwa kuna mtu tu anatuzunguka. Kutakuwa kuna mtu anatuzunguka kwenye huu msitu. Kuna mtu anajaribu kuingia kwenye mawindo yangu bila kujua anaingia kwenye mawindo ya nani. Makofia kila hajawahi kuchezewa hata siku moja.
Sijawahi kuchezewa hata siku moja. Yaani mimi nafanya mawindo, natengeza mtego wangu, alafu kuna mtu anakuja kizembezembe anaingia kwenye mawindo yangu. Sijawahi kuchezewa hata siku moja. Na huyu anaingilia mawindo katika msitu wa Zombo. Nakwenda kudeal naye 100%. I'm gonna kill them. Sasa ni muda wa chuma kwenda kufanya kazi yake. I'm gonna kill them. All of them. I'm gonna kill them in this forest. Ah!
Shoga yangu, danga nilikuwa nakwambia lile linakuja.
Ehe. Acha we. Ehe.
Sasa hapa hamna kumbwela.
Nipange sasa.
Dada huko miuno.
Yaani kwa hilo shogangu niachie mimi. Nilivyo mtamu hivyo. Hii, kibunda leo lazima tutakipata.
Miuno sumu tu ndo kampe.
We niachie hilo shogangu.
Ndio maana nakuelewa.
Ninavyopenda hela hivyo. Mbona leo ndo atakoma.
Eh bwana.
Na kibunda lazima atatoa.
Hapa lazima miuno sumu hadi ya dati. Siku nyingine mwenyewe anaenda hewani.
Yaani anajileta mwenyewe.
Yes, ana maokoto. Hebu tuwai, sasa zisiwe nyingi.
Ehe.
Hebu tuwai. Hebu tuwai pia. Baby.
Wow.
I miss you.
Wow.
Wow. Baby, vipi za siku?
Nimekumisi. Poa.
Leo vipi? Naona umekuja na rafiki yako.
Nimekusurprise baba.
Anaeleweka?
Ah, mimi tena. Na ninalo. Hey.
Kwa hiyo leo inamaanisha collaboration.
Yeah, kama una pumzi unajiweza tunaweza kwenda.
Utaweza?
Taweza sasa sikiliza, hapa sasa hivi itabidi tukapate lunch ili tuwe sawa, si unajua?
Tuwe fit.
Tuwe fiti ili tuenjoy, au sio?
Yeah.
Haya jamani.
Jamani baby wetu.
Hapa na moto.
Nilikwambia tujapoa
Si tumekwambia.
Hey, stop!
Bosi.
Yaani nilikutuma kazi uende ukachukue zana za mateso, umeenda kuchukua malaya wawili.
Bosi. Mimi si ndio naenda hapa kuchukua zana hizo hapa.
Zana nao malaya nini? Ndio zana zenyewe au? Alafu umekaa mpaka umesababisha kule mtu ana afunye malaya. Potea hapa. Sikiza nikwambie kipipi. Unafanya dharau sana kwenye kazi. Na mara hii itakuja kukukosti. Yule mtu tuliyemwacha kule kwenye ule mti tumemfunga. Mimi nilitoka pale nikaenda kufanya biashara na wale wa China. Dola za Kimarekani milioni 70 tumeingiza. Lakini niliporudi yule mtu mimi sijamkuta pale. Umemweka wapi yule mateka?
Ah, bosi ule mateka si nimekuacha na wewe bosi wangu. Au unataka kunizunguka kama Bob?
Majata. Mwalimu Majata. Mwalimu Majata mzima. Mwalimu Majata mzima. Kimekuta nini Mwalimu Majata? Mwalimu Majata kimekuta nini mzima? Kuta nini? Shehe Majata. Kimekuta nini Shehe Majata? Tulia. Tulia. Kimekuta nini Shehe Majata? Na kutafuta msitu wote Shehe Majata. Uonekani. Kimekupata nini? Wamekuwa. Shehe Majata. Shehe Majata. Wataka kukuua. Shehe Majata. Hebu inuka, inuka tuondoke. Inuka tuondoke Shehe. Tuondoke.
Yeah, safi sana. Biashara ndo zinaenda namna hii. Mara zote makofia kila huwa anafanya kazi vizuri na kwa uaminifu zaidi. Ah, samahani nitakupigia simu kidogo. What is this? What is this? Huyu mateka yuko wapi? Huyu mateka yuko wapi?
Oh shit. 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 Oh shit. Shit. Oh shit, shit, shit. Ina maana Kipipi ndo amemtorosha au mateka? Au kuna mtu anatuzunguka mwingine katika msitu? Kwa Kipipi kule nilikomtuma, sidhani kama atawahi kurudi. Kutakuwa kuna mtu tu anatuzunguka. Kutakuwa kuna mtu anatuzunguka kwenye huu msitu. Kuna mtu anajaribu kuingia kwenye mawindo yangu bila kujua anaingia kwenye mawindo ya nani. Makofia kila hajawahi kuchezewa hata siku moja. Sijawahi kuchezewa hata siku moja. Yaani mimi nafanya mawindo, natengeza mtego wangu, alafu kuna mtu anakuja kizembezembe anaingia kwenye mawindo yangu. Sijawahi kuchezewa hata siku moja. Na huyu anaingilia mawindo katika msitu wa Zombo. Kwenda kudeal naye 100%. I'm gonna kill them. Sasa ni muda wa chuma kwenda kufanya kazi yake. I'm gonna kill them. All of them. I'm gonna kill them in this forest. Ah! Ah!
Shoga yangu, danga nilikuwa nakwambia lile linakuja.
Ehe. Acha we. Ehe.
Sasa hapa hamna kumbwela.
Nipange sasa.
Dada huko miuno.
Yaani kwa hilo shogangu niachie mimi. Nilivyomtamu hivyo. Hii, kibunda leo lazima tutakipata.
Miuno sumu twende kampe.
We niachie hilo shogangu.
Ndio maana nakuelewa.
Ninavyopenda hela hivyo. Mbona leo ndo atakomaa.
Eh bwana.
Na kibunda lazima atatoa.
Hapa lazima miuno sumu hadi ya dati. Siku nyingine mwenyewe anaenda hewani.
Yaani anajileta mwenyewe.
Yes, ana maokoto. Hebu tuwai, sasa zisiwe nyingi.
Ehe.
Hebu tuwai. Hebu tuwai pia. Baby.
Wow.
I miss you.
Wow.
Wow. Baby, vipi za siku?
Nimekumisi. Poa.
Leo vipi? Naona umekuja na rafiki yako.
Nimekusurprise baba.
Anaeleweka?
Ah, mimi tena. Na ninalo.
Kwa hiyo leo inamaanisha collaboration.
Yeah, kama una pumzi unajiweza tunaweza kwenda.
Utaweza?
Sawa, sasa sikiliza, hapa sasa hivi itabidi tukapate lunch ili tuwe sawa, si unajua?
Tuwe fit.
Tuwe fiti ili tuenjoy, au sio?
Yeah.
Haya jamani.
Jamani baby wetu.
Hapa ana moto.
Nilikwambia tujapoa
Si tumekwambia.
Hey, stop!
Bosi.
Yaani nilikutuma kazi uende ukachukue zana za mateso, umeenda kuchukua malaya wawili.
Bosi. Mimi si ndio naenda hapa kuchukua zana hizo hapa.
Zana nao malaya nini? Ndio zana zenyewe au? Alafu umekaa mpaka umesababisha kule mtu ana afunye malaya. Potea hapa. Sikiza nikwambie Kipipi. Unafanya dharau sana kwenye kazi. Na mara hii itakuja kukukosti. Yule mtu tuliyemwacha kule kwenye ule mti tumemfunga. Mimi nilitoka pale nikaenda kufanya biashara na wale wa China. Dola za Kimarekani milioni 70 tumeingiza. Lakini niliporudi yule mtu mimi sijamkuta pale. Umemweka wapi yule mateka?
Ah, bosi ule mateka si nimekuacha na wewe bosi wangu. Au unataka kunizunguka kama brother?
Ni kweli uniacha naye, lakini mimi nilitoka nikaenda kufanya biashara na Wachina.
Kosa ni lako, lakini unataka kunilaumu mimi bosi?
Mimi nilimwacha yule mtu pale kwa sababu nilipigiwa simu ya dharura. Dola milioni 70 siwezi kuiacha kizembe.
Ah.
Na nimefanya uchunguzi, upelelezi. Aidha moja kati ya mambo mawili. Kuna watu wanatuzunguka, kuna watu wamekuja kutupeleleza kazi zetu tunafanyaje, au wanataka watubidue hizi kazi wao wanazifanya wao.
Bosi, mimi sitaki kuamini kitu hicho. Huu msitu sisi ndio tunaotawala. Sisi ndio kila. Inawezekana vipi mtu kuja kutusaliti eti kuja kumchukua ule mateka wetu? Which is which?
Sasa sikiza, tuachane na hayo. Kuna habari nyingine ambayo sio nzuri.
Du, ipi tena hiyo?
Bobraza amewasili kutoka nchini Ugiriki.
Oh.
Lakini pindi alipofika katika uwanja wa ndege alikamatwa na maafisa wa polisi.
Du.
Na huku nilipotoka nimetoka kuonana na hao maafisa wa polisi na nikajaribu kuwapa posho kama vile ambavyo mimi huwa ninawapaga. Lakini mara hii wamenikatalia kata kata na wamedai zaidi ili swala lishafika kwa mkuu wao wa polisi. Hivyo basi tunatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu Bobraza akipewa kifinyo, kipigo kitakatifu, lazima atatutaja. Sasa tutakao kufanya kitu kimoja. Kamata hiyo.
Sana hii gloves boss.
Hiyo utaitumia kama zana ya kushikia. Hii hapa chuma.
Ah. Boss, unanikabidhi chuma?
Hiyo nakupa kwa ajili ya kazi moja tu.
Eh.
Mtu yoyote utakayemwona ameingia kwenye msitu wa Zombu, kamata, chinja, kata, ua. Hakikisha mtu anaingia kwenye msitu wa Zombu, unakata shingo, unaua. Ukishindwa kuchinja, tumia hiyo chuma.
Boss, sijawahi kufanya kazi mbovu. Nilikuwa na rungu tu nafanya kazi nzuri, ndio itakuwa chuma. Unajua nguvu ya chuma.
Sasa basi, kuanzia sasa sihitaji mateka, sihitaji mtumwa, wala sihitaji kijakazi. Nahitaji uwe mmoja baada ya mwingine. Takachokuja kukagua ni maiti tu.
Okay. Bosi, sijawahi kufanya kazi mbovu. Nafanya kazi nzuri tu kwenye rungu. Ndio itakuwa nipe chuma.
Sawa. Fanya kazi na chuma, ukifanya vizuri na kuongeza chuma nyingine.
Hiyo imeisha boss.
I wish you a good luck, my son.
Okay boss. Chuma. Dunia nakuja kuitawala kipipi. Chuma, nguvu ya chuma.